Nimejiridhisha pasipo mashaka kwamba kulikuwa na tatizo la maji. Nimejiridhisha kwamba maji kama maji yapo ya kutosha kutoka katika vyanzo vyetu. Kwa hiyo shida ni ile usambazaji na hasa maeneo yenye mwinuko. Mchana watu maeneo ya tambarare wanatumia maji, kwa hiyo unakuta yanapungua na watu wa milimani mnapata shida. Kama Bonge alivyokuwa ananiambia kwamba maji nyie hampati na ikitokea basi usiku. Kwa hiyo nimeenda kukagua tenki la lita milioni 1. Tumetoka hapo, miundombinu imetengenezwa, lakini tumekuja kuona tenki jipya. Na hili nataka niwaambie ili muone kwamba tenki jipya haliwezi kujengwa kwa siku moja. Maana yake ilikuwa mipango ya serikali. Maana yake serikali ilikuwa inajua kilio chenu. Kwa sababu hili tenki linakamilika leo, sio tenki la kujenga siku hii. Limejengwa kwa muda gani?
Wiki 3.
Wiki 3. Kwa hiyo serikali ilikuwa inajua tatizo lenu. Na ndio maana leo nimeenda pale limekamilika. Na wamenihakikishia kwamba usiku wa leo watajaza maji, na mimi natoa maelekezo tufanye kazi, tuhakikishe maji yanajazwa na wananchi, maji kesho iwe bwelele katika eneo hili. Kwa hilo tenki hili la hapa ni kama kwa ajili yenu tu sasa. Kuwa na uhakika, naomba muendelee kuwa na ushirikiano na mamlaka ya maji. Sasa maji yataanza kutoka, lakini na nyie sasa utaratibu wa kuunganishiwa maji. Nitashangaa maji yakiwa uhakika alafu bado hamwezi kuomba kuunganishiwa maji. Mwingine anaweza akadhani kwamba pia hata tutaenda kumpelekea mpaka nyumbani. Unaomba uunganishiwe maji.
Kwa hiyo waheshimiwa wananchi, niwaombe kwamba hii itakuwa ni historia na tuendelee kushukuru serikali ya awamu ya sita kwa sababu kilio cha hapa imekisikia haraka sana. Tenki lile limejengwa ndani ya wiki 3 ulivyoliona lile tenki. Kwa hiyo niahidi kwamba wiki hii changamoto hiyo haitajitokeza ya watu kuamka usiku kwa ajili ya kupambana na kupata maji.
Kwa majina naitwa Amani Ole Osaruni, ni mwenyekiti wa mtaa wa Kimindoros. Kwanza kabisa naishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli tulikuwa na changamoto hapa ya maji hasa kipindi hiki cha kiangazi, kwa sababu kwa kipindi cha kiangazi maji hupungua. Sasa maji yanapofunguliwa yanakimbilia eneo ambalo liko chini. Kwa hiyo maeneo haya ya mlimani yanaathirika sana kipindi hiki cha kiangazi. Lakini niishukuru serikali kwamba baada ya kusikia kilio cha wananchi imejibu maombi ya wananchi haraka sana. Niseme tu mafundi wa idara ya maji ya USA walikuwa kazini jana. Tulikesha nao hapa. Tulihakikisha kwamba wananchi wanapata maji immediately baada ya wananchi kupaza sauti zao. Kwa hiyo nishukuru serikali kwamba kuna tenki wanatujengea hapa jirani kabisa, na hilo tenki ni mahususi kabisa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa eneo hili. Utaona eneo hili ni dogo, lakini tunajengewa tenki la lita 50,000. Kwa hiyo tuna hakika kabisa ya kwamba mtaalamu hapa ametuhakikishia kwamba usiku wa leo wanajaza maji kwenye lile tenki. Na wakijaza maji kwenye lile tenki inamaanisha tunaweza kuwahudumia wananchi hao wakapata maji kipindi cha masika na kipindi cha kiangazi bila maji kukatika. Na hicho ndicho ambacho wananchi wa eneo hili wanataka, kwa sababu wako Arusha jiji, basi waweze basi kupata yale matunda ya kuwa mjini Arusha. Na niseme tu ukweli, kwa namna ambavyo nimeona serikali ikifanya kwa siku ya leo, niwahakikishie tu kama mwenyekiti wenu kwamba mnakwenda kupata maji masaa 24 vipindi vyote vya mwaka bila kukatika.